Wenyeviti wa vijiji mbalimbali kutoka kwenye kata nne zilizopitiwa na mradi wa utafiti wa gesi na mafuta ndani ya wilaya na mkoa wa Mtwara wameomba serikali kuharakisha malipo kwa wale wote walioharibiwa mimea yao katika kata ya Nanguruwe, Mtiniko, Dihimba na Mkunwa kwa kuwa muda mrefu umepita tangu waahidiwe kulipwa stahiki zao. Faida Online TV tumezungumza na wenyeviti hao ili kupata undani wa taarifa hiyo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa jina naitwa Faraji Selemani Sinawasa, mwenyekiti wa kijiji cha Kinyamu, kata ya Dihimba, tarafa ya Dihimba, ni katibu wa wenyeviti halmashauri ya Mtwara DC. Tumekuja hapo wenyeviti, tumeitana wenyeviti wa kata nne, ikiwa tuna jambo letu ambalo lina ajenda moja, kutokana na usumbufu au adha ambayo tunaipata juu ya raia ambao tumewachukulia udhamana. Tumeona bora tukutane, tujaribu kujadili na tuombe msaada kwenye serikali, tuangalie na tuangalia kwa jicho lipi. Ndani ya kata nne, Nanguruwe, Mtiniko, Dihimba na Mkunwa ni kata ambazo zimepitiwa na mradi wa mafuta, utafiti wa mafuta na gesi ambao unasimamiwa na TPDC. Kwa mara ya kwanza walikuja wakafanya vikao, wakatoa elimu kwa wakulima kwamba vitaharibiwa vitu vyao, lakini watarejeshewa stahiki yao ambayo inastahili kutokana na vile vitavyoharibiwa. Wananchi walilizia, tukaupokea mradi kama uongozi, ukaanza kazi. Kazi ilianza mwezi wa pili mpaka mwezi wa 11 wakawa wamemaliza. Takribani kwenye ndani ya kata nne ni wananchi zaidi ya 5,000 ambao wamefanywa itirafu ya vitu vyao, lakini mpaka hapa ninavyoongea kwenye 5,000 ni 200 tu ambao wamewahi kulipwa stahiki zao. Nikizungumzia hivyo nikiwa nina maana 4,000, kuanzia 4,800 na kuendelea mpaka sasa hivi hawajapata stahiki zao. Na ndani ya hao wananchi 5,000 asilimia 99.9 ni watu wazima, ni watu ambao wana majukumu yao, wana familia zao, wanasomesha, kuna vikongwe, watu wa mradi wametoka, wameshahama na vitu vyao pale kempu. Kutoka kwa pale kempu, jamii inaamini tayari zoezi limefika mwisho. Lakini nani aliongozana nao? Tafsiri yake ni mwenyekiti wa kijiji, ndio mdhamini wa mtu wa mradi, ndio mdhamini wa mwananchi. Kwa hiyo mwananchi bado ana haki ya kuja kumuuliza mwenyekiti, napata lini pesa yangu?
Kwa jina naitwa Saidi Faida, ni mwenyekiti wa kijiji cha Namaya, kata Barabarani, kata Nanguruwe. Kiukweli kama kijiji changu niliwapokea vizuri kampuni ya AGS. Tukafanya kazi, tukashirikiana wote, lakini mwisho wa siku wenzetu tunakuwa kama wanatukimbia. Kwa sababu mwanzo waliahidi miezi 6 atalipa, miezi 6 ikapita. Kwa hiyo nachoomba serikali kama inatusikia, si wenye viti wa vijiji wa kata 4, kikweli sisi tunakerwa. Tunakerwa, wananchi wetu wanatubana sisi kwa sababu sisi ndio waliotuona kwenye mashamba yao, na sisi kweli ilikuwa tunasimama kipaumbele kuwasimamia kulingana na wao walivyokuwa wamejiaminisha kama kampuni na serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunaiona TPDC na sisi tulikuwa na hiki, hawa ni watu wema. Kwa hiyo niombe TPDC kwa sababu wao walikuwa kipaumbele si kutuaminisha na sisi tukawaaminisha wananchi wetu. Sisi tunachohitaji malipo ya wananchi wetu yapatikane, lakini zaidi ya hivyo sisi tunakuwa hatiani. Leo mimi mwenyewe ninayeongea nimeahidiwa ikipita mwezi wa 3 ina maana nyumba yangu inachomewa moto na mambo mengine yaendelee na familia haitakuwa kwenye amani. Kwa hiyo kabla ya mwezi wa 3 mimi naomba serikali itusimamie, kama mwanzo walituaminisha basi na leo wajiaminishe.
Kwa jina naitwa Mshamwisa Omari, ni mwenyekiti wa kijiji cha Maili, kata ya Mtiniko, ambaye nimepokea mradi wa utafiti wa gesi tangu mwezi wa pili. Sasa cha hatari sasa hivi wakulima ambao wamepitiwa katika maeneo yao, yani wanatengeneza kitu ambacho sisi wenyewe kama ni wenye viti, kama tuna mashamba, wao wanatengeneza mobu ya kuja kuharibu vilivyopo katika ndani ya mashamba yetu, kwa sababu sisi tumewasimamia wao kuharibu vitu vyao. Kwa hiyo changamoto hii sisi sasa hivi inafika pahala pa kulalamika kwenye labda vyombo vya habari au na uongozi mbalimbali, tunusuriwe juu ya hili kupitia malipo yakitolewa kwa wakati, na imani sisi tutakuwa salama.
Baada ya malalamiko hayo, Faida Online TV tumezungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara, Mheshimiwa Selemani Nampanye, ambaye amesema ndani ya mwezi wa tatu wananchi wote watalipwa pesa zao.
Kwa upande wa halmashauri imeshamaliza kila kitu, kwa maana imekamilisha kile kitabu cha uthamini kile ambacho hicho Kinakuwa ni halmashauri ndio huwa inafanya, lakini kikamilisha huwa inawapelekea wenyewe kampuni. Kampuni nadhani wameshapokea hicho kitabu, kwa maana ya kampuni wao wanakuwa wanajiridhisha sasa haya malipo ambayo yameletwa na halmashauri ni sahihi, hawa waliowaleta ndio wale ambao wanapaswa kulipa, lakini je, ni kwa thamani hii? Hilo ni jukumu la kampuni. Baada ya wao kumaliza sasa kile kitabu kinachukuliwa kinapelekwa kwa kamishna wa ardhi wa mkoa, ambao pale kuna afisa uthamini pale ndani, na yeye anakipitia kuona uhalali wa namna lile jambo lilivyoendeshwa, kwamba wale wenyewe walioandikwa ndo wale sahihi, lakini je, maeneo yao ndo yale? Lakini pili, tatu, thamani ya mazao yao ndo yale ambayo yameandikwa na zile fedha ambazo wanapaswa kupewa. Siku zote serikali haipende kumuonea mtu, nataka ione mwananchi wake amepata kile kitu halisi kabisa. Kwa hiyo taratibu za halmashauri ni kwamba zimemalizika na sasa hivi kampuni ipo katika hatua za mwisho, nadhani kitafika kwa kamishina wa ardhi wa mkoa muda si mrefu. Kwa wananchi wategemee, kwa mujibu wa mawasiliano ambayo tumefanya nao wale wenyewe, lakini kwa mikakati ambayo ipo inaonekana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka mwishoni mwa mwezi wa 3, wakati wote malipo wanapata. Tupo katika hatua za mwisho. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kutulia. Naamini wananchi wangu wa halmashauri yangu ni watulivu, siku zote wamekuwa wasikivu na waelewa sana. Naamini kwa hili wataendelea kunisikiliza kwa kusubiri kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 3, wakati wote nadhani taratibu zitakuwa zimekaa sawa. Lakini kwa upande wa halmashauri imekamilisha kila kitu, na kitabu chetu ambacho chote kina majina ya watu wote na mali zao zote tayari zimeshafika kwenye kampuni ambayo wao wanamalizia tu kujihakikisha kwamba kweli uthamini uliofanyika ni halali, kwa maana upande wa serikali, ili iweze kwenda kwa kamishna wa serikali wa mkoa, kwa maana kamishna wa ardhi na afisa mthamini wa mkoa. Basi jambo likirudi tena kwetu, kampuni inalipa.
Kwa hakika kazi yangu imekamilika. Hayo ni majibu yanayoleta matumaini kwa wale wote waliopitiwa na mradi huo. Naomba nikukumbushe kusubscribe YouTube channel ya Faida Online TV, kisha bonyeza alama kengele ili kuendelea kupata habari zetu. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.